Nani?
Kwa majina naitwa Omar Ahmed Omar na nimesoma IQRA Youth Foundation grade 3 mimi, na nikaendelea kusoma kwengine, lakini alhamdulillah waliponiita nikaamua nije ili niwasaidie, kuwasaidia.
Ndio. Na unawaambia nini vijana wenzako kama wewe kuhusu hiyo kazi yako unayoifanya ama shughuli yako
Nawaambia kwa hii kazi ya mkono kwa ukweli haitupi na inatisha, inafanyisha watu wafanye bidii. Ukiendeleza kufanya wewe mwenyewe utaona hamu ya hii kazi, na wewe mwenyewe ukawa wapenda kitu na wewe mwenyewe utajiendeleza kimaisha.
ni ambavyo umeweza kuvitengeneza mpaka sasa?
Saa hii leo nimeweza kutengeza friji, nimetengeza friji moja na ilikuwa blender moja na hii microwave hii ya moja nimeweza kuitengeza kwa sasa hivi.
Sasa na vyote ulivyovitengeneza vimeweza kufanya kazi ama vingine vilikuwa vinahitaji spare?
Na zote alhamdulillah. Friji ilikuwa inahitajika spare, lakini wenyewe ilikuwa hawana uwezo, ndo akaniambia wataendeleza wao wenyewe, lakini nishaambia shida ilikuwa ni nini, wakasema sawa wataendelea. Lakini hii microwave imekuwa successful, hata yeye mwenyewe ameiona, na hiyo blender yeye mwenyewe pia ameniletea, imekuwa pia.
Sasa shukrani. Kwa majina yako waitwa nani?
Michael Kalama.
Okay, Michael, kama hii shughuli unaifanya hapa, je, kando na hii kuna shughuli gani, kuna shughuli nyingine ambayo unafanya?
Ah.
Hakuna. Hii ndio shughuli inakupatia kipato. Na unawaambia nini vijana wenzako ambao hawajaweza kufika hapa leo ama waliofika hapa leo?
Mimi wale ambao wamefika na bado hawajapata ujuzi huu wa kutengeneza vifaa kama hivi, mi ningewashauri tu waenda kajisajili majina yao pale ili pia waweze kujiunga pia nao ili waweze kupata ujuzi.
Na mpaka sasa umetengeneza vyombo vingapi?
Blender na blower na fani hizo peke yake.
Ndio. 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 Na mpaka sasa kuanzia umeanza hii kazi, kuna changamoto gani ambazo umepitia kama kijana?
Changamoto unaopitia sasa hii ni kama kupata mlango duka lako mwenyewe kuanza mwenyewe, ndio changamoto kubwa ile.
Majina yako waitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdulatif Amer.
Abdulatif.
Ni mwanafunzi wa IQRA Youth Foundation. Tupo hapa kwa ajili ya kuripea na kuonesha kile ambacho kipaji tulichokuwa nacho. Atatujalia Mwenyezi Mungu na kupata mwongozo kupitia walimu wetu.
Na labda wewe kama kijana ama makamu, unawaambia nini wale ambao hawajaweza kufika hapa ama na wale ambao wamefika hapa?
Mimi kama kijana ama makamo na washauri vijana wajaribu kutafuta kitu ambacho kinaweza kuwaondoa kutoka katika sehemu moja kwenda nyingine. Hii ni kazi ya mkono, haimtupi mtu maisha yote kazi ya mkono. Ukiwa uko na fani, basi amini riski yako utapata tu. Hata saa nyingine kama hukupata ki workshop upo tu, lakini mtu anajua, bwana fundi ule bwana kaja amekanitengenezea feni langu vizuri tu. Unawapa watu, unatafuta kama jina tuseme yani.
Na labda kumalizia, una wito gani kutoka IQRA Foundation?
Mi nawaita vijana, naambia vijana wenzangu ama watu wa makamo wenzangu, ujuzi hauna mwisho na kusoma haina mwisho. Unaweza kujiunga kwa sababu tunao watu wengine wazima kuliko hata mimi. Mi bado kijana kabisa, tuna watu wazima kuliko hata mimi. Na tupo nao na mambo yanaenda. Bado wanajifunza, wanaripea mafriji, mafeni.
Sasa sasa
Sawa, asante, shukran.
ndugu yangu, kwa majina yako unaitwa nani?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hamid na ni mkazi wa Mombasa. Alhamdulillah, leo tumepata fursa ya kuja hapa Malindi kufanya repairs ya vitu ambavyo wenyeji wa Malindi wako navyo. Alhamdulillah, na sisi tunasoma IQRA Youth Foundation ambayo inapatikana Mombasa na niko kozi ya 6 weeks. So leo tumekuja kufanya practicals za kurekebisha vitu kama hivi kwa yale ambayo tumesoma.
Na unawaambia nini watu ambao hawajaweza kufika hapa leo?
Yeah. Okay. I would like to urge everybody who is out there who has not known about this type of courses or this type of knowledge which people get, to put effort and to bring themselves to this kind of training, which is useful. It's not about that you have to train to become a fundi or something. Even at your own home, a blender is blown or something is not working. You yourself, instead of spending maybe 2,000, you can repair it yourself and you understand. So it's not about that you train just to become a fundi. You can train for your own good, your own things at home. Yeah, so this is the thing which I would like to say to the community. Yeah, whoever has a chance, they have to come and learn this knowledge. Yeah, so shukran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
It's intense training ya Iqra Youth Foundation, na ndugu yetu atajieleza na ataeleza shida ya kifaa chake na vipi ameona, atatuelezea zaidi.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Ali. Nimekuja na shida ya blender yangu ambayo kwamba ilikuwa inatoa moshi wakati ambao kwamba inafanya kazi, lakini saa hii ile shida yake imetatuliwa. Asanteni sana.
Nawasihi vijana wenzangu, haina haja ya kukaa vibarazani kungojea vya rahisi. Shona, njooni Iqra Youth Foundation musome, na ukitoka pale baada ya 6 weeks inshallah, na waahidi mutatoka na ujuzi kama sisi tulivyotoka na ujuzi.
Rahmatullahi taala barakatu. Kwa majina naitwa Lukman Murad Ahmed Hator kutoka mkazi wa Mombasa Old Town. Tumekulia hapo Iqra, sisi ni madrop out, lakini tukaenda Iqra tukapata kujua vitu vingi alhamdulillah. Mpaka sasa naweza kutengeza pasi, friji, kila kitu alhamdulillah. Nimeanza 6 weeks nikaona kwamba naweza, sasa nikafanya ya 6 month full course ambayo ni grade 3 alhamdulillah, nikamaliza. Bado shahada sasa itoke alhamdulillah, sasa naweza kujitegemea mwenyewe, nashukuru alhamdulillah. Kuliko kukaa mitaani barazani, mujiunge na hivi vikundi, angalau kazi ya mkono haitupi, si kama kazi ya kuajiriwa. Hiyo jiajiri mwenyewe, ukitaka wafanye, ukitaka ufanye, uambui chochote. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru sana, chombo changu kimekuwa sawa alhamdulillah, kilikuwa kifanyi, sasa hiki kinafanya. Mwenyezi Mungu awabariki inshallah, awafungulie milango ya kheri, awazidishie inshallah. Mwenyezi Mungu atatilia taufiki kwenye kazi yenu inshallah na alfazina. Shukrani sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So nasikia raha, nasema Allah ibarik kwa walonitengenezea, Mungu awazidishie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali Omar. Nimefurahi sana na nashukuru timu kama hii. Vile vile nimefurahi pia kwa jitihada zao kwa kufanya mambo chap chap. Nimefurahi sana na nashukuru sana vile vile kwa wenzangu ambao kusikia matangazo kama haya nitajulisha inshallah.